Kangeta Kilimo, Kangeta Kilimo. Leo tunakuja kuwaonesha stage ambayo yalipofikia matunda yetu kwa muda wa vipindi ambao tulivyokuwa navyo. Tukiangalia view yetu ya shamba inaendelea vizuri, na shamba letu ile ya demonstration kwa ajili ya kufundisha kilimo cha matikiti. Kwa hiyo tukiangalia leo tunakuja ni stage ambayo matunda yetu yalipofikia. Matunda yameweza kufikia size hii hapa kama mnavyoiona hapa. Kama tulisema tutaacha matunda mawili. Kwa hiyo tunda hili nitalikata kwa ajili watu waone. Bado ni bichi, halijawa katika hali ile ambayo ni bora zaidi. Kwa hiyo sasa hivi ninachokifanya mimi nitalikata ili kuonesha hili ni tunda ambalo limefikia katika hali hii hapa. Lakini lengo letu sisi tupate matunda makubwa zaidi ya haya. Tukiangalia mimea yetu bado mimea yetu bado inahitaji sana kwa kiwango kikubwa, inahitaji matumizi makubwa ambayo tunaendelea nayo, kwa sababu bado ndio mimea yetu ina mwezi na siku kadhaa. Kwa hiyo tunaendelea miezi miwili. Kwa hiyo sasa sisi kama Kangeta Kilimo tunataka sasa kufanya tuongeze ukubwa wa uzalishaji wa tunda, angalau tupate matunda yenye kilo 15, kilo 12, ndio lengo letu sisi kubwa. Tukiangalia tunda letu kama hili hapa, hili limefikia kwenye kilo 10, liko kwenye kilo, kwa kukisia kwenye kilo 8, kilo 9, kilo 10 inaweza likaa limefika, kwa sababu bado halijakomaa, bado dogo. Nimelichuma hili kwa niaba tu watu waweze kufahamu na waweze kujua uzalishaji wa kilimo cha tikiti. Kwa hiyo tunaendelea na stage za kuendelea kuwaonesha mwanzo mpaka hatua ya mwisho tutakao tumemaliza katika zao letu uzalishaji wa kilimo cha tikiti. Kwa hiyo haya mashamba darasa sisi tumeweka maeneo ya pwani kwa ajili ya kuwaonesha jamii kwamba sisi kama developer wa agriculture tunataka kwenda na mtazamo wa nchi wa Tanzania ya viwanda kwa ajili ya kuweza kuwasaidia jamii kuweza kuiconvert hii agriculture kuja kwenye technology na watu waweze kupata information kamili za agriculture kwa kupitia social media ambazo tumezianzisha sisi kama Kangeta Kilimo. Kwa hiyo leo tumekuja kuonesha jinsi gani tulivyokuwa na plani ya sisi kupata matunda ya kilo gani. Kwa hiyo matunda yetu tulichokipanda sisi tunataka matunda ya kilo 15 kuanzia hapo. Kwa hiyo ndio juhudi tulizonazo. Kwa hiyo tutaendelea kupata kiwango kikubwa cha calcium na potassium kwa ajili ya kupata kiwango kikubwa cha matunda, kwa sababu sasa hivi hatuna matumizi makubwa sana ya nitrogen, kwa sababu sasa hivi tunataka kiwango kikubwa cha calcium pamoja na potassium kwa wingi baada ya kupruni. Kwa hiyo ndio hatua tunakuja. Kwa sasa hivi tutakuwa tunaendelea kuonesha ule mixer ya mbolea, jinsi ya kumixi fertilizer. Tutapokuwa tunachanganya mbolea yenye kiwango kikubwa cha potassium na calcium kwa wingi ili kuweza kupata uzalishaji mkubwa na matunda kuweza kuwa makubwa zaidi. Nikisemea hapo naweza nikatumia mbolea yenye potassium kwingi kama mopu, pia nikatumia na mbolea ya keni kwa ajili kuchanganya pamoja kwa ajili niweze kupata kiwango kikubwa cha uzalishaji, kwa sababu sasa hivi nachozungumzia ni finisher kwa ajili ya hatua ya mwisho ambayo tutakuwa tunaendelea nayo sisi kama Kangeta Kilimo. Asanteni sana kwa ushauri wa kilimo, tufuate katika extension 0717 27 43 87 au tembelea tovuti yetu www.kangetakilimo.co.tz. Asanteni sana, hapa kazi